Kile ambacho tu ningesema ni kwamba tukijitolea vizuri tunaweza pigana na ufisadi. Na mfano ambao mimi nataka nitoe ni kwamba institutions ambazo ziko kwa mstari wa mbele kwa mambo ya ufisadi ni kama Ethics and Anti-Corruption, Office of the Auditor General, DCI, ORPP, no, not ORPP, Office of the hii ya Haji inaitwa nani? Prosecutor. Alafu na mahakama. Alafu kuna polisi. Lakini kile ambacho bunge imekuwa ikifanya, na nyinyi mkitazama ndio mkifanya hiyo hesabu, wanapeana kwa EACC wanapeana kama 3 billion shillings. Kwa Office of the Public Prosecutor 3 billion shillings. Ukienda kwa DCI wanasema labda 5 billion shillings. At Office of the Auditor General unasikia about 3 billion shillings kwa bajeti. Ndugu, if we don't give them enough resources ili wawe na prosecutors wa kutosha na wawe na teknolojia ya kutosha na mahakama pia iwe na pesa za kutosha, kwa sababu mahakama nao walipewa 18 billion. Hizi systems of justice ambazo zinahusika, ni lazima Wakenya tukienda kwa bunge ijayo tuhakikishe wako resourced ya kutosha kupigana na mambo ya ufisadi. Mimi nasema hivyo kwa sababu kesi nyingi bado zinalala katika mahakama, hazijatatuliwa. Zingine zinachukua muda mrefu kwa sababu hatujapeana pesa za kutosha kwa judicial service, kwa justice system kuhakikisha wanachukua teknolojia iwasaidie kuharakisha cases. Kwa hivyo kuna mambo kama haya, tukijipanga kama Wakenya tutaweza kupigana na ufisadi. Yeah. Kwa sababu sasa tuko na counties 47. County governments. Sasa ikiwa budget ya Auditor General, yule anakagua hesabu za kiserikali, ikiwa hatujamwongezea zaidi, yeye anafanya audit ya national government, afanye audit ya parastatals, alafu afanye audit ya county governments, na wale wale, that's the same staff, the same number. Hauoni kwamba tunachelewesha mambo mengi? Kwa hivyo kuna mikakati tofauti ambayo tunaweza weka ili tupigane na ufisadi.